Mchana mwema ambao Mungu ametupa ili tukapate kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wa mchana wa leo ni kwamba hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna jambo gumu, hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda Mungu. Hata lile ambalo unaliona limekushinda, ile tabia ambayo unaona imekushinda, ule mwenendo ambao unaona umekushinda, hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda Mungu katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Hata ile kazi ambayo unaona haionekani bado inaweza kuonekana, kwa sababu mbele za Mungu ni kitu kidogo. Nataka tusome katika kitabu cha Mwanzo moja, tusomee kitabu cha Mwanzo 18 kifungu cha 6 mpaka 15. Mwanzo 18 kifungu ni kile cha 6 mpaka 15.
Mwanzo 18:6 mpaka 15. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kondini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwamo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nipate furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka? Akasema, mimi kweli nitazaa mwana wa kiume nami ni mzee. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakaa na Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua jina lako likabarikiwe. Nenda ukapate kunena nasi mchana wa leo, kwa jina la Yesu nimeomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama maneno haya, Biblia inasema ama inataja watu wawili, mtu na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mume alikuwa anaitwa Ibrahimu na huyu mke alikuwa anaitwa Sara. Kuna Ibrahimu hapa? Hakuna, lakini Sara wako. Sasa hawajapata Ibrahimu. Lakini maandiko anasema akawa Ibrahimu na akawa Sara. Lakini maisha ya hawa watu wawili yalikuwa maisha ya huzuni, maana kuna kitu ambacho walikitamani maisha yao yote. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kitu ambacho walikitamani ilikuwa ni mtoto. Unajua, kwa desturi ya wanadamu, wakati mtu anaolewa tayari watu wanatarajia apate mtoto, na anapochelewa kupata mtoto anaweza tukanwa, yule mama atatukanwa, huyu mzee naye atatukanwa, watapata matusi ya ajabu. So Sara pia alipata hayo matusi, maana maandiko anasema alikuwa amezeeka bila kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na najua umri wa kupata mtoto Ni kati ya miaka 13 mpaka miaka 45. Ukipata mtoto zaidi ya miaka 45 ni neema. Bwana asifiwe. Si kwamba haiwezekani, lakini ni neema. Na hawa walikuwa na miaka zaidi ya 100, ama walikuwa wamekaribia miaka 100 hawajapata mtoto. So walikuwa washa despair ya kwamba hakuna njia ya kupata mtoto, maana umri wao ulikuwa umepita. Bwana asifiwe. Hasa umri wa Sara ulikuwa umepita. Unajua mwanaume anaweza kuwa na miaka 150 na akapata mtoto, kama si hivyo 150 bado anaweza kupata mtoto, lakini mwanamke akifika 45 na kuendelea amekoma. Bwana asifiwe. So Biblia inasema kwa sababu hawakuwa na mtoto, lakini bado waliendelea kumtumikia Mungu hata kama waliona shida ambayo hawakuiweza, waliona tatizo ambalo hawakuliweza, walipitia shida ambayo hawakuiweza, lakini mambo yote walifanya kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya kwa mpango wa Mungu, na maandiko yanasema siku moja, maana wamesimama na Mungu, siku moja wakatembelewa, na wakatembelewa na watu. Kwa macho yao waliwatazama kuwa watu. So walitembelewa na watu, na walipotembelewa na hawa watu, desturi yao ilikuwa ni kukaribisha wageni. Na Ibrahimu alipenda sana kutembelewa. Si kama nyinyi hampendi kutembelewa. Mchungaji akigonga tu unajificha. Yagonga, nifikirie labda umeenda kujisaidia, lakini hutatoka kabisa. Umesikia sauti, hutaki kutembelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ibrahimu akapenda kutembelewa. Lakini kuna wengine wanapenda kutembelewa. Hata mara nyingine naweza kuwa nimekaa nimetulia, napigwa simu, mchungaji, sije nitembelee. Hata hujanitembelea mwezi mzima, njoo nitembelee. Wako wanafanya, lakini wengine hata nikamaliza mwaka hana shughuli na mimi. Nikamaliza miaka miwili sitamtembelea, hata piga simu, sije utembee kwangu. Unajua mara nyingine kwa sababu mnaendelea kuongezeka, sinaweza kukusahau. Unajua siwezi kwa nyumbani alafu nikakumbuka kila mtu nimtembelee, si nitasahau. Na pia nimeweka makundi, kuna watu wanawatembelea. Lakini unaweza kutamani si mchungaji atembee, lakini hamtaki kutembelewa, na mimi natulia. Lakini Ibrahimu akatamani na akatembelewa. Maandiko yanasema alipotembelewa alienda mbio zizini na akachukua ndama. Ndama anachinjia watu wangapi? Ndama ya ng'ombe anachinjia watu wawili. Wako wakija watu wawili, sinasema fungu la omena linatosha. Lakini huyu anasema watu wawili anawachinjia ndama wa ng'ombe, na hajui wamefata nini, wametembea tu na hajui wamefata nini. Biblia inasema akamuhimiza mke wake atayarishe unga mzuri wa mkate. So hawa hawakula nyama na sima, eh? Walikula nyama na mkate. Bwana asifiwe. Tena wa unga mzuri. Hapa Kenya kuna unga aina tano, labda zimetokea zingine, lakini kuna Taifa, kuna Dola, kuna Jamii, kuna Jumbo, kuna Ngumi. Na siku nyingine nikatuma mtoto wangu unga, tulikuja kuumwaga. Yaani unga ulikuwa umepanda 250. Tukatumana mfuko mmoja wa 250. Ulipopika mara ya kwanza, Ulikuwa hauliki, ikabidi tuumake. Ulikuwa unga mbaya sana, ulikuwa unaitwa sisahau hiyo, lakini ulikuwa mbaya kabisa. Lakini Ibrahimu akamwambia mke wake, tayarisha unga mzuri, utengeze mkate. Na maandiko anasema wakati wametengezewa mkate, wamechomewa nyama. Bila shaka aidha Sara alikuwa ni expert wa kuchoma nyama, ama alikuwa na watu ambao ni expert wa kuchoma nyama. Maana hao hawakula nyama na sima, walikula nyama na mkate, tena imechomwa. Bwana Yesu asifiwe. Florence alikuwa kuchoma nyama. Na maandiko anasema walipokula, so inamaanisha walipoenda pale walinyamaza, wakatulia, hawakuongea kitu, wakaendelea kuangalia tu. Sasa labda walikuwa wanangojea wale wameingia wataomba, watasema jambo, hao walitulia. Lakini maandiko yanasema walipomaliza kula, ndio sasa vinywa vyao vikaanza kunena na wakajitambulisha, na Ibrahimu ndio akatambua kumbe hawakuwa wanadamu, lakini wamefanya nini? Washakula. Kumbe hawakuwa wanadamu, walikuwa ni malaika, na wamekula na wameshiba, na ndio sasa wanapeleka ujumbe ambao wamepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes hata unapotembelewa na mtumishi, hata mimi nitaanza kubadilisha tabia. Nikitembea siombi mwanzo na sisemeni kitu, nakaa tu, semi kitu, nakaa tu. Sasa inamaanisha kama hakutachomwa nyama nitatoka bila kusema kitu. Maana hiyo ndio tabia ya malaika. Waliingia na wakakaa, hawakusema kitu. Lakini walipopata ndama na chapati, maneno yakafunguka. Sasa nikikutembelea kama siongei, usibabaike, jua ya kwamba mpaka nipate kitu. Na hapa Biblia inasema ya kwamba walipomaliza kula, yale maneno waliongea yalikuwa maneno magumu ambayo mwanadamu hangeweza kuyatarajia. Na wanasema, wanamwambia Ibrahimu huku nje na Sara yuko ndani, lakini hawaongei na Sara, maana wamemtembelea, wamefika kwa Ibrahimu na Ibrahimu ndiye ameenda mbio kuleta ndama, wakachinja. Sara alikuwa jikoni, labda anaendelea kupika, na anasema huyo Sara mwenye miaka 99 huko ndani anayepika atapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Atapata mtoto huyo Sara, na ana 99 years. Kama ni wewe una 99 years hujapata mtoto ungefanyaje? Ungeamini. Sasa Sara pia hakuamini. Maandiko yanasema akacheka. Si kwamba alicheka akiwa na furaha, lakini alicheka maana alihisi mbona wanaongea kitu ambacho hakiwezekani. So ni kana kwamba alicheka kwa dhihaka, mpaka malaika wakagundua kwamba Sara amecheka kwa dhihaka, na wanamwambia Ibrahimu, mke wako amecheka. Lakini Ibrahimu hakusikia, lakini anaambiwa mke wako amecheka. Na Sara akaogopa sana, kumbe wamejua kwamba nimecheka. Na Biblia inasema alikana. So inamaanisha wakati walipouliza tena walimfuata pale yuko ili wamuulize, wewe umecheka? Na anasema sikucheka kabisa, sikucheka kabisa. Malaika anasema umecheka, anasema mimi sikucheka kabisa. Kama mna lingine liekeni, lakini sikucheka kabisa. Akakana. Lakini Biblia inasema kwa sababu malaika wamekula wakashiba, wakachoma nyama wakatosheka, kicheko cha Sara cha madharau hawakukiangalia, waliangalia kulitimiza neno ambalo Mungu amelitabiri. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuangalia ni nini kilichoendelea, na wanamwambia Ya kwamba hakuna jambo katika ulimwengu ambalo ni gumu kiasi ya kwamba linaweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Taja yote yale ambayo unaiona ni magumu, hakuna gumu mbele za Mungu. Na Sara anaambiwa, nikwambie, mwakani wakati kama huu. So alikuwa amepewa allowance ya miezi 3 ya kutulia ndio apate mimba. Si mwakani, sasa mwezi wa ngapi? Wa pili. Mwakani wakati kama huu utakuwa tushamaliza miezi mingapi? Miezi ngapi? Miezi 12. Si ndivyo ndio mwaka? Na mimba inabebwa miezi mingapi? So alikuwa amepewa allowance ya miezi mingapi ya kujipanga? So alikuwa amepewa allowance ya miezi 3 ajipange na kutafakari yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Allowance. So nataka nikwambie nini mchana wa leo? Inawezekana ya kwamba kuna mambo ambayo unapitia ni magumu kwa maisha yako, hujui kuna njia ambayo inaweza kufanyika, na unahisi ya kwamba yale mambo hayataweza kufanyika. Maana pale mahali umeshikwa, unajua ya kwamba huwezi toka. Kama ni vita vimesimama, unajua ya kwamba huwezi toka. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, haijalishi una kesi kotini, kwa jina la Yesu kesi hiyo itaisha. Haijalishi umezungukwa na wachawi au machawi, hayatakuweza. Haijalishi una capital ya kufanya biashara, capital utaipata. Haijalishi hauna kazi na kila ofisi umepitia, lakini hupati kazi. Haijalishi una kisomo, hiyo kazi utapata. Haijalishi umesimamiwa kiasi gani, nataka nikwambie ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu atalifanya, hata kama unaona haiwezekani, hata kama unaona ni kubwa, hata kama unaona vikwazo, hakuna jambo ambalo Mungu atalifanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo gumu. Mchungaji mmoja akafanya bidii sana, maana alitamani kutembelea washirika wake kama wale malaika, lakini washirika wengine walikuwa mbali na mahali anaishi. Akafanya bidii mpaka akapata baiskeli. Sasa mchungaji alikuwa ni maskini, maana kama anajibidisha labda mwaka ana save anapata baiskeli, akapata baiskeli. So akapenda ile baiskeli, maana inamsaidia kutembea. Lakini Mungu akamletea maono, akamwambia baada ya ametembea na ile baiskeli miaka miezi 3 4, akaambiwa na Mungu, ile baiskeli ipeane, mpe kijana pale kanisani. Mara nyingine anaenda anafyeka fyeka, mara nyingine analima, huyo kijana mpe hiyo baiskeli. Na umeng'ang'ana, wewe unaweza kuipeana, wewe unaweza kuipeana hiyo baiskeli na huna ingine. Ni wangapi wanaweza kupeana hiyo baiskeli na hawana ingine na wameitafuta kwa muda mrefu? Kama unaweza kupeana hiyo baiskeli ungekuwa nayo, nyosha mkono. Kama unaweza kuipeana hiyo baiskeli na huna njia nyingine ni hiyo baiskeli, nyosha mkono nikuone. Wewe elfu mnapeana. Bwana asifiwe. Maana kama unaweza kupeana kitu na kimebaki hicho, si kwamba hata elfu haitashinda basi. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mchungaji akaipeana ile baiskeli, kaipeana kama hivyo. Sasa anabuti kama mimi, maana mimi naweza kubuti kwangu nikamtembelea Salome, kabuti kwangu kaenda kwa Minachuka, kabuti kwangu kaenda kwa Merikoko, sina baiskeli, sina gari. Kabuti kwangu kaenda kwa Sara, kabuti kaenda kwa Jonathan, sina shida. Nikaenda mpaka kwa Beatrice. Ama mliniona nimeingia na gari kwa nyumbani kwetu, si nimekuja mguu. Na huyu mchungaji akaanza kubuti namna hiyo.
Lakini kwa sababu hakuna jambo gumu mbele za Bwana, akaambiwa sasa, kwa sababu umepeana hiyo baiskeli utapata gari. Lakini anaambiwa atapata gari na hana pesa. Baiskeli amesevu mwaka mzima, apate 2,000 za kununua baiskeli. Hapa anaambiwa utapata gari ya milioni za kuhesabu. Akaamini, lakini pia akawa na mashaka. Si hata Wakenya wanasema nimekubali lakini sijaridhika. Si usikie wakati wasikia wanasema hivi, nimekubali lakini sijaridhika. Sasa wewe mchungaji pia akawa ni kana kwamba ameamini lakini bado ana mashaka na ameahidiwa gari. Nimesema Sara alipewa allowance ya miezi mingapi? Sometimes unapotoa kwa ajili ya Mungu usitarajie instant miracle. Si kuna allowance. Hata Ibrahimu akapewa allowance. Watu wengine wanapopeana wanataka leo leo apate, lakini Mungu usipopeana kwa wakati, anapeana allowance alafu ndio akupe. Sasa akakaa, ile allowance yake ilikuwa kubwa, haikuwa ya miezi mitatu, mpaka akasahau kwamba atatembea na gari. Lakini mbele za Mungu hakuna lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja pakaja wageni hapo kanisani ambao hajawaalika na hawajui. Wakaingia pale kanisani, wakaabudu, wakasifu, wakakaribishwa. Lakini walipopewa nafasi ya kusalimia, kama vile ambavyo tunapeana nafasi, siku nyingine kuna mtu atasalimia aongee maneno mazito. Sasa walipopewa nafasi ya kusalimia, wakasema tunashukuru tumetembea hapa na sisi tumetoka nchi fulani, tunatafuta kanisa tu tuabudu, maana tuko mapitoni, tunasafiri. Sisi ni tourists, eh? Watembezi, si ndio? Sisi ni watembezi. So kwa sababu siku ya ibada imetupata, tuko eneo hili tumeingia. Lakini nilipoingia hapa, wale wakina tulipoingia hapa hatujaona gari, kana kwamba hapa hakuna mshirika na gari. Kama kuna mshirika na gari, mpaka huyu mchungaji hana gari. Huyu mchungaji anawatembelea vipi? Maana hujaona gari hapa nje. Afadhali hapa watu wakija wanaona magari kama tukutuku ya kutosha, wanajua kabisa moja ni ya mchungaji, kumbe si yake. Wanasema hatujaona gari, huyu mchungaji anawatembelea vipi? Unajua ni makanisa ya mashambani, mshirika akiwa hapa, mwingine yuko Likoni. Wakasema mchungaji hana, alikuwa na kibeskeli amekipa yule kijana yule. Yule kijana akasimama, kibeskeli ameipaka hapo nyuma kibeskeli chake. Na wale wageni wakasema kesho huyu mchungaji, kesho huyu mchungaji atafute wazee watatu, watu wake. Tutakuja hapa asubuhi, tutawachukua, tutaenda na nyinyi showroom. Atachagua gari anayotaka, tutalipa turudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna ambalo haliwezekani. Na asubuhi wakaja na wale wazee wametayarishwa, kana kwamba wazee wako wasiwasi, kana kwamba hawaamini, lakini wakabebwa, akapelekwa showroom, akaambiwa mchungaji, sasa chagua gari, tunakupa ruhusa, chagua gari hapa. Akaenda kwa Kifix, gari ya wasichana. Si ndizo mnapenda? Sio kama wanapenda sana Vitz. Maana saa hii hata wewe mzee akikwambia nataka gari, ukimuuliza gari gani, anasema kale kadogo. Wewe unataka Vitz hapa. Yeye mchungaji akaenda kwa Vitz, akaambiwa mchungaji, lakini sisi tumekuleta hapa, ingekuwa ni Vitz tungekuchukulia tukakuletea. Hatukukuleta showroom uchague Vitz. Akaenda kwa gari nyingine, Probox, akaambiwa hii gari ya mizigo, tafuta gari ya heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Na akaenda kwa gari ya milioni 7 akasimama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Situpigie Bwana makofi. Milioni 7 wakaandika cheki, wakaipeana, mchungaji akawa na gari vintage na anatembea sasa na gari. Situpigie Bwana makofi. Kwa sababu gani? Hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda Mungu. Yale ambayo unayaona hayawezekani yatawezekana. Yale unaona ni magumu hayatakuwa magumu. Vile vikwazo unaviona vitakoma, maana hakuna jambo ambalo ni gumu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wana madeni, wanadai, lakini nao wanadai. Juzi nilikuwa naomba na mama mmoja, lakini sio hili kanisa, kanisa lingine huko Kongowea, na akaniambia hivi, mimi ninadai watu pesa nyingi sana, naomba uniombee. Tukiendelea kumhoji anasema, lakini nami nadaiwa nyingi. Sasa kile kitu anaomba ni alipwe, alipe. Sasa nyinyi mko hivyo, si madai alafu madaiwa. So mkizipata mnalipa madeni, mkilipa madeni mnamsahau hata Mungu, si ndio? Anasema mimi ninadai pesa nyingi, lakini hata hivyo ninadaiwa pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaomba naye, naamini siku kidogo pia atakuwa na ushuhuda, maana hakuna ambalo haliwezekani. Bwana asifiwe. Hakuna jambo lililo gumu mbele za Mungu. Nataka tusome kifungu kimoja tu, tusomewe kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 27. Kitabu cha Yeremia 32, mmoja tusomee mstari wa 27. Nani amepata? Tusomee Yeremia 32 mstari wa 20 ama kifungu cha 27.
Yeremia
32:27.
32:27. Nitasoma. Nasema Biblia, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaiongea haya maneno mwenyewe, anasema tazama mimi ni Mungu. Halafu anauliza, je, kuna neno gumu lolote, neno gumu lolote ambalo mnahisi siliwezi? Bwana asifiwe. So alikuwa amejitambulisha kwanza ya kwamba ana uwezo mkubwa, uwezo mkubwa. Mama mwingine akaja hii Januari, alikuwa na kesi, maana aliambiwa na manager wake, alikosana na manager wake na akaambiwa, wewe tunakufuta kazi. Na siku akija, ilikuwa Nairobi inashuka hapo kuisikiza hiyo kesi ili afutwe kazi. Kamwambia hufutwe kazi, acha tuombe, hakuna neno gumu. Na tulipoomba Monday saa 8 akanitumia message, yale mambo yameenda vizuri, hata kashahara kangu kaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno gumu ambalo linaweza kumshinda Mungu. Hata huu ujenzi tulionao pia si mgumu mbele za Mungu, si mgumu, maana Mungu atafungua milango. Maana anasema ni neno gani gumu ambalo mimi Bwana Mungu siliwezi? So ni nini ambacho unapitia ambacho kimekuvunja moyo kiasi ya kwamba unahisi kana kwamba Mungu hakiwezi?
Maana kama ni watoto kusoma, watoto watasoma. Hakuna jambo gumu. Kama ni chakula, mtakula chakula kizuri. Hakuna jambo gumu. Kama ni kujenga, mtajenga, si kwa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ile miaka ya kujipaka harufu ya kuku ndio ende nyumbani onekane umekula kuku imeisha. Ile miaka ya kujipaka harufu ya kuku, alafu unaenda mahali kwa rafiki zako na kuku mwenyewe una miezi 7 hujamgusa, lakini unapika nanuka kuku, mbona unakula kuku? Hukula kuku umejipaka harufu. Hiyo miaka imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ya kunywa chai rangi kila siku mpaka intestine inabadilika, ile intestine inakuwa black. Sasa unapima, watu wanafikiri wana vidonda vya tumbo, kumbe ni ile chai imebadilisha rangi. Wanaona ile black black, wanasema ni vidonda vya tumbo. Hiyo miaka imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kunywa kahawa ama chai rangi mpaka kikombe kikioshwa hakiwi tena na rangi yake. Na kila siku unakunywa unakiosha, lakini mbona kinageuka rangi? Ama hamjaviona? Si vinabadilika mpaka rangi. Mpaka mtu akiingia anajua kabisa hii rangi si ya kikombe, ni ya chai. Hiyo miaka imeisha. Si tupige Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo gumu ambalo unalifikiria, hata yale mambo ambayo unaona hayaendi, kuanzia mchana wa leo yatapata upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Yatapata upenyo. Maisha yataanza kubadilika, maana lile neno ambalo naliona haliwezekani. Hata kuna wamama wanahisi wazee wao hawawezi kuokoka. Huyo mzee basi aokoke. Huyo. Huyo ataokoka huyo. Maana hakuna neno gumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahisi mzee wako hawezi kuokoka, nyosha mkono. Nikwambie siku atakayookoka. Unahisi hawezi kuokoka, nyosha mkono. Ataokoka mwezi wa 5. Bwana. Mwingine mwaka huu. Huyu mzee wa Mama Nyundo ataokoka tena atakuja. Weka wewe. Pia wako wanaokoka mwezi wa 5. Mwingine, hakuna jambo ambalo ni gumu. Huyu wake ashaokoka, nilimwombea, lakini hajakuja kanisani. Sio ni kumfuatilia wazee, anataka bwanake aokoke na nishamwombea. Sasa ni kumfuatilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna lililo gumu. Hata yule mzee naye tushapatana kabisa siku ya kuja kanisani. Ndio manyumba. Ni vile tu hajamwambia, pia yeye tayari yuko njiani. Hakuna gumu. Wakristo nilishaongea pia. Sasa nasema hata hataokoka. Unakumbuka tuliongea na yeye? Kristo, unakumbuka tuliongea na yeye? Unakumbuka hayo maneno? Akasema atafanya nini? Atakuja. Sasa kuna jambo anataka kufanya. Sasa anasema anataka ushirika. Sasa ni mgumu, hakuna jambo gumu. Si tayari tunajua. Si hakuna gumu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno gumu ambalo Mungu haliwezi. Sasa kile kitu ambacho nakihisi ya kwamba hakiwezekani. Kwa Kristini hata alikuwa hataki karibu na mchungaji, karibu na kanisa. Lakini kafikia mahali sasa tunaongea na simu. Hata ukimpigia sasa tunaongea na anaongea na anasema mahitaji yake, si yuko njiani. Bwana Yesu asifiwe. Yuko njiani. Hakuna jambo ambalo ni gumu ambalo Mungu haliwezi. Hakuna kitu ambacho mbele za Mungu. Hata ule ugonjwa uliokutatiza. Unajua kuna ugonjwa kile ukipima aidha hauonekani, na ule unaonekana pia hautibiki, Haupati dawa. Yaani mpaka ndani ya nyumba unakaa kama kana kwamba unakaa chemistry. Najua kuna washirika wengine wana chemistry yao. Sasa ukitaka kujua mshirika na chemistry, usiingie ndani ya nyumba, pita na dirishani. Hapo ndipo wanaweka madawa yao. Unapata hapa pana ya kifua, hapa pana ya nini, hapa pana ya nani. Ile dirisha limepangwa pale mahali unapanga dawa zako, utaanza kupapaka mafuta. Bwana asifiwe. Anza kupaka mafuta ya kujipaka, si dawa tena. Na dirisha limejaa paa. Ukienda dirisha la watoto nalo limejaa paa. Hayo madirisha yaliyojaa madawa. Sasa anza kupokea nguvu, uanze kujaza mafuta. Maana hayo magonjwa ambayo yamekufuata siku nyingi, Yesu anasema yataisha mchana wa leo. Hiyo shida ambayo imekufuata siku nyingi itaisha mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na utaanza kutembea ukiwa na furaha, utaanza kutembea ukiwa na amani. Mungu yuko tayari kufanya. Mungu yuko tayari kukutia nguvu, na yale ambayo hayawezekani yaende yakawezekane. Tusimame. Nataka tuende mbele za Bwana. Kila mtu anajua yale mambo ambayo anahisi ni magumu, yale mambo ambayo anahisi ni magumu, mwambie Mungu ayatengeneze, maana inawezekana. Tupate wimbo wa kuabudu, tuende mbele za Bwana. Yale mambo magumu, yale mambo ambayo huyawezi, mwambie Mungu sasa, nataka niyaweze, nataka niyaweze, nataka niyaweze, nataka niyaweze, nataka niyaweze, yawezekane, yapendeke. Nena na Mungu mchana wa leo.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza,
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
yale nisiyoweza Bwana anaweza,
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
yale nisiyoweza Bwana anaweza,
Yale yote yaliyokushinda Yesu anaweza.
yale nisiyoweza Bwana anaweza,
Yale yote yaliyokushinda Yesu anaweza.
yale nisiyoweza Yale magumu kabisa, Yesu Kristo anaanza kukuhudumia. Yale mambo ambayo unahisi hayawezekani, hiyo inawezekana, yanaanza kuwezekana kwa jina la Yesu. Yanaanza kuwezekana kwa jina la Yesu. Yanaanza kuwezekana kwa jina la Yesu. Yanawezekana, yanawezekana, ndio hiyo, yanawezekana, yanaanza kuwezekana. Sasa sauti ukiendelea kunena yale mambo ambayo unahisi hayawezekani, kwa jina la Yesu yanaanza kuwezekana, yanaanza kuwezekana, yanaanza kuwezekana, yanaanza kuwezekana. Yale ambayo ni magumu yanaanza kuwezekana. Yes. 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 Hiyo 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 sasa yanawezekana, ndio hiyo. Yale ambayo yamefungika, yale ambayo yamefungika, yamefungwa, yanaanza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Yakawezekane, yawezekane, yawezekane. Yale mambo ambayo hayaendi katika maisha yako, ndio hiyo, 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 yanawezekana sasa, ndio hiyo yanawezekana sasa, ndio hiyo yanawezekana sasa, ndio hiyo yanawezekana sasa. Yes. Yes. Huko katikati yetu unahisi kuna mambo hayaendi, maana hayawezekani. Panda hapa juu niombe na wewe, maana yanaenda kufunguka. Yale mambo ambayo yamekwama katika maisha yako, vile vitu ambavyo unahisi haviwezekani kufanyika, panda hapa juu niombe na wewe. Ukiwa unahisi ya kwamba kuna kitu ni kana kwamba kinakushinda, hakiwezekani, panda hapa juu mara moja niombe na wewe. Kama kuna kitu songa, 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 songa. Kama kuna kitu ambacho unahisi hakiwezekani huko katikati yetu, unahisi kimekuwa kigumu, hakiendi, kimekwamisha maisha yako, kimekwamisha vitu vyako, kimekwamisha njia zako, songa hapa mbele niombe na wewe. Mungu anataka kukifanya hicho kitu kiwezekane. Mungu anataka kubadilisha hicho kitu kiwezekane. Mungu anabadilisha hicho kitu kiwezekane. Panda hapa juu niombe na wewe. Unahisi kana kwamba hicho kitu hakiwezekani, ni aidha ni ugonjwa, aidha ni kazi, aidha ni biashara, aidha ni jamii, aidha mahali popote unahisi mambo hayawezekani, yamekwama, aidha ni madeni. Njoo mbele niombe na wewe, ili Mungu akawezeshe, Mungu akawezeshe, Mungu akawezeshe, Mungu akawezeshe. Songa mbele, nataka kuomba na wewe. Uko katikati yetu, kile kitu ambacho ni kigumu unahisi hakiwezekani, njoo mbele, nataka niombe na wewe. Njoo mbele, nataka niombe na wewe. Njoo mbele, nataka niombe na wewe.
Haiwezekani, limekwama katika maisha yako. Unataka yaanze kuwezekana, unataka yaanze kuwezekana. Songa mbele tu, songa mbele tu, songa, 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 songa. Njoo mpaka hapa madhabahuni ianze kuwezekana. Yale mambo ambayo hayawezekani, yale mambo ambayo hayawezekani, yale ambayo hayawezekani. Songa tu, songa tu. Unahisi haiwezekani. Kuna mwingine kabla sijaomba, maana haya mambo yanaenda kuwezekana mchana wa leo. Unahisi kule katikati kuna kitu hakiendi. Hii ndio nafasi yako ya mambo yako yaanze kufanyika. Unahisi kabisa hili jambo haliendi. Usipoteze wakati wako, njoo mbele niombe na wewe. Yaanze kuwezekana, yaanze kuwezekana. Njoo mbele tu, njoo mbele niombe na wewe. Unahisi kabisa haiwezekani. Sogeni mbele kidogo, maana huko ni nyuma sana. Sogeni tu hapa mbele kidogo, ingia hapa katikati, tutulie kidogo. Nataka mnyoshe mikono yenu juu. Wale ambao wanahisi mambo yao hayawezekani, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakukimbilia wewe. Kuna mambo yamekuwa magumu, kuna mambo yamekuwa na shida, kuna mambo hayafunguki, lakini kwa neno lako unifungulie, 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 unifungulie. Pokea kwa